Mambo vipi na karibu, hii ni JamviTV. Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni taarifa za ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopian Airlines. Taarifa ya kampuni ya ndege ya Ethiopia Airlines imesema abiria kutoka nchi 33 waliosafiri kwenye ndege iliyopata ajali wote wamekufa. Kulingana na msemaji wa kampuni hiyo Asrat Begashaw, ndege ya kampuni ya Ethiopia aina ya Boeing 737 iliyokuwa ikisafiri kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi imeanguka Jumapili asubuhi. Taarifa ya shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopian Airlines, imesema walipoteza mawasiliano na ndege iliyopata ajali dakika 6 baada ya kuondoka kwenye uwanja wa ndege wa Addis Ababa. Takriban wasafiri 146 na wahudumu 8 wanadhaniwa kuwa walikuwemo kwenye ndege hiyo. Kampuni hiyo imesema imeanzisha kituo cha kupata taarifa kuhusu familia na marafiki wa watu walikuwemo ndani ya ndege hiyo. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed imetoa taarifa ikitoa rambirambi kwa familia za waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Kituo cha ufuatiliaji wa safari za ndege kwa saa 24 imekuwa ikitoa taarifa kwenye ukurasa wake wa Twitter juu ya ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines. Kimesema kuwa kilibaini kuwa kasi ya ndege hiyo ya wima haikuwa thabiti baada ya kuondoka kwenye uwanja wa ndege. Ni hayo tu, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter pamoja na mtandao wa Instagram @JamviTV na Jamvi la Habari.